Zunguka round about.
Zunguka round about, nipe mzuka.
Huka.
Ki. Chozi langu lilidondoka sana, chozi lilidondoka bana ni pale nikifikiria huyu mchumba, kwa hiyo ananikubali afu yeye anaenda kwa washikaji wengine.
Yes. Kwa watu wengine.
Mchumba anaendaje? Mchumba anaendaje gym, anaendaje club? Na wewe upo.
Kwa na mchumba anataka aende gym.
Aende gym, labda tuende wote.
Lakini kwenda peke yake kama una mazingira hawezi kwenda.
Hapana, tutauana. Yaani ukienda pale unatoka getini ndo talaka hiyo hiyo ndo tushamalizana.
Mambo yamekwisha.
Talk Pod.
Talk out, live loud. Okay, ni siku nyingine tena leo tunakutana kwenye Talk Pod ya Rushuli TV kama kawaida, kama kawa, kama dawa, Wanyamwezi wanasema hivyo. Sasa leo nipo na mwanangu mmoja hivi Mnyamwezi kutokea Unyamwezini, nipo na Papichulo.
Yo, what's up?
Of course tapiga story nyingi na mtaenjoy kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nataka kuifahamu kutoka kwa Papichulo, ilikuwaje hadi sasa hivi ni moja ya mtu ambaye watu wengi wanamfuatilia na watu wanajifunza vitu vingi kutokea kwake na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia kwa wewe ambaye bado huja subscribe pale YouTube, nenda sasa hivi pale YouTube subscribe, nenda pale YouTube andika Rushuli TV, then subscribe pale ambapo utakuwa ni moja wapo ya mwanafamilia kutoka hapa Rushuli TV. Lakini pia kule Instagram kama bado hujatufollow, nenda sasa hivi ingia pale Instagram search Rushuli_TV_, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia kule TikTok kama Rushuli TV. Sasa nipo na mwanangu Papichulo. Inakuwaje mwaniga?
Yo, yo, kama kawa ndugu yangu, nyama, uhakika.
Unyama. Wanasemaje wakina Suli?
Wapo tu ndugu yangu.
Wanao.
Wale wanangu sana.
Wanasema Suli ndo ambaye amekuchangamsha eti.
Kunichangamsha kwenye game au?
Yani kwamba ile unajua wewe Papi, unajua mtu akikuona hivi anasema da, mbona kama kijana watu ni mstaarabu tu, imekuwaje Suli huyu Suli?
Eti fans, mimi si mstaarabu hapo au? Mimi mstaarabu, lakini Suli kanichangamsha kwenye game.
Yes.
Naweza nikasema ndio kwa sababu si niko naye. Pia alikuwa ame trend kipindi fulani, afu kipindi ana trend ndo alikuwa mshikaji wangu sana, mpaka leo mshikaji wangu.
Ilikuwaje mpaka mkakutana na Suli na mkawa wana na saizi hadi saizi mkawa mna ball pamoja, mnafanya mbanga kibao?
Mimi namuitaga Bigi kwa sababu Bigi ni mtu mkubwa.
Yes.
So Bigi ni mnene tu, Bigi ni mtu mkubwa. Bigi mimi nilikuwa namfuatilia before kipindi hicho, sasa TikTok ndo inaanza kuwa ya moto sana.
Yes.
Kwa hiyo mimi ndo nimtextigi mwanangu.
Suli.
Kaambia vipi unyama unyama. Wapi? Suli kipindi hicho anasoma chuo. Mimi nilikuwa Kigamboni home hivi.
Yeah.
So tukaongea, tukawa tuna chat fresh. Kuna vitu TikTok nilikuwa nataka kufanya kwa sababu nilikuwa mdogo, kuna vitu akawa ananielekeza yeye akiwa chuo, mimi nipo huku. So alivyomaliza chuo ndo akaniambia mimi nakuja town, ambaye ndo anashuka mjengoni hapa Bongo.
Yeah. That's yeah.
Kwa hiyo alivyoshuka tukaonana nini fresh. Kwa hiyo toka hiyo siku naona tukamatch and damu zikaendana. Kwa hiyo kwenye shida yake nipo, kwenye shida yangu yupo. Kwa hiyo ndio maana unaona mpaka leo tuko pamoja.
Okay. Ah, noma sana.
Bana.
Sasa mimi nataka kujua kwanza, ama mimi nisiku explain. Hebu wewe jimwage mwenyewe, Papi ni nani, ni mtu wa wapi, jina lake kamili, lakini pia vitu gani ambavyo anafanya.
Sure. Leo ngoja niwape tu ukweli. Bana, mimi ni mtu wa Tabora.
Tabora huko kina Mo.
Mimi ni mtu wa Tabora. Mimi nimezaliwa Tabora lakini kaa nakulia Dar. So Tabora nimezaliwa.
Yes.
Nimesomea pia Tabora. Pia Papichulo ni jina tu, nickname. Lakini jina langu kamili naitwa Abdurrahman.
Abdurrahman. Sasa ikawaje mpaka ukaona sasa ujiite Papichulo? Yaani kutoka Abdurrahman hadi Papichulo mbona ni parefu kinoma eh.
Parefu sana yani.
Ilikuwaje mpaka ikawa Papichulo kwanza?
Papichulo kuna mchumba tu aliniambiaga, wewe ukifanya TikTok noma sana.
Yeah.
Unajua kipindi hicho sasa shakuja town niko migomigo pale.
Yes. Yeah, migo migo wa.
Magomeni.
Yeah.
So kaambia kweli ya. Tumeenda tukawa tuna chat, nikaa na mimi nilikuwa najiita Abdul Shagal. Kwa katika Abdurrahmani nikaikata ikawa Abdul Shagal.
Abdul Shagai.
Lile Shagal sasa ni jina la babu yangu la utani alikuwa anamtania, mimi nikalipenda. So nilikuwa nalitumia toka niko sekondari, Abdul Shagal.
Yes.
So baadaye ile TikTok nilivyounga vile nika change, ile mchumba akaniambia jiite Papichulo, Papichulo nini?
Nikagoogle naye akagoogle pale tukaona, basi na mimi pia nikavutiwa nalo.
Yes.
So case ndo nikaitumia ndo mpaka leo bana, Papichulo.
Papichulo.
Yeah, na mimi bana nafanya business ya kama unavyoniona outfits, nina duka linaitwa Papichulo Store. Kwa hiyo mimi nipo TikTok kama content creator na ninafanya business ya nguo.
Kama stylist.
Yeah.
Sasa nataka kwanza tuanze na hii TikTok. Kwa nini uliamua kuwa kufanya TikTok ama ilikuwaje mpaka kuona TikTok ni mchongo?
TikTok. Kuna watu, kila mtu anafanya TikTok na nia yake ya kutoka moyoni.
Yes.
Kuna wengine wanafanya kwa wapate wachumba, kuna wengine wanafanya ili wapate pesa, kuna wengine wanafanya ili kuna kitu baadaye waje kufanya.
Yeah. Yes.
Lakini mimi sasa nilifanya kwa sababu nilikuwa nataka kuwa mtu fulani wa fashion na nije kumiliki duka langu. So nilikuwa nimeshatia nia. Kabla ya kuwa na duka mimi nilikuwa nauza nguo online Papichulo.
Yes.
So nilikuwa nakaa Kigamboni home na kuja town hivi kuchukua mizigo. Lakini sasa nilikuwa nafanya, lakini nilikuwa sipati faida, lakini nikasema fresh, ipo siku mimi nitatusua. Kwa hiyo kwa sababu Kigamboni ni mbali nilipokuwa nakaa, watu wanataka mizigo let's say Tabata, Sinza.
Yeah.
Sasa ile kwenda nauli na kurudi unakula mchana, faida hupati. Mtu mwingine akakuwa ameshakata tamaa, lakini sikukata tamaa. Kwa hiyo nilisema tu ipo siku, kwa sababu ile TikTok nilikuwa nafanya, nikaona kuna watu wanapata matangazo kupitia TikTok, na TikTok watu wanaingia wengi sana, mtu yoyote yani wanapenda kucheka nini, lazima atascroll ataona. Kwa hiyo nikasema mimi nitapitia TikTok ili niweze kufanya business zangu, sikutegemea sana mitandao mingine.
Okay. Lakini pia mmekuwa ni watu ambao mnaonekana katika video za wasanii wengi sana sasa hivi.
Yeah, sure, kweli.
Na nafikiri pia kutokana na TikTok ndio imekufanya umekuwa hivyo pia.
Na ukichunguza wasanii wote lazima aweke challenge yake TikTok.
Yes.
Aweza akamwambia bana challenge ipo Instagram kafanya, ulishakusikia?
Haipo kitu kama hicho basi.
Kwa hiyo TikTok sasa hivi ni international bana, ishakuwa kubwa. Kwa hiyo yani msanii yoyote sasa hivi lazima aweke. Msanii hawezi kufanya challenge mwenyewe afu apost, watu wasipofanya ile challenge yake hawezi kwenda hata kidogo.
Haiwezi kwenda.
Hata anasema huyu msanii mkubwa sijui asifanye. Wangapi tulikuwa tunaona hawana account kina Harmonize, lakini baadaye wakajiongeza wakafungua TikTok zao. Kwa hiyo sisi tunashughulika na kusupport ngoma kupitia TikTok, yani inasikika kwa watu, ndo watu wanaingia Boomplay, Apple Music kuisearch nyimbo, watu wana feel tunavyo, wana feel yani sisi tunachokifanya kwa kuimba, kufikisha ujumbe na kumention wasanii pale ili nyimbo zianze kwenda viral zaidi.
Yes. Hivi video ya kwanza ilikuwa ni ipi kuonekana kwenye kideo? Ni ya Marioo ilikuwa ni ya nani?
Kwa
Au ile zilikuwa kuna video nyuma ambazo zilikuwa zishatokea?
nyimbo ya kwanza ya mshikaji fulani hivi anaitwa Mofro.
Yes.
Unamjua? Mofro mshikaji hivi rapper.
Yeah.
Nakumbuka hiyo ndio ilikuwa nyimbo yangu mimi ya kwanza. Nyimbo ya kwanza ilikuwa ile Soup Soup. Lakini sikutokea kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nimepata kazi post. Kwa hiyo nilikuwa nimebanwa na kazi akatokea Bigi pale Suli ndo akamaliza.
Okay. Ukawa hujaenda kwenye location kwenye kushoot. Akamaliza.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo kazi ile ikawa nimestop. Kwa hiyo nikawa niko napambana tena na Papichulo online.
Yeah.
Kwa hiyo nikaitwaga na Mofro, ambaye ile Mofro alikuwa anaimba na Baraka Da Prince.
Yeah.
Ya aliyeshoot nakumbuka alikuwa director Ivan yule. Ile ndo nyimbo yangu ya kwanza, lakini haikwenda sana viral. Nyimbo ya pili, na nikisema ya kwanza sasa mpaka ilikuwa ya mtu mkubwa Badi.
Yes.
Alikuwa na Chino ile yes yes
Yes, yes, yeah. Na Jaiva mule ndani aliyekuwepo.
bado kidogo ya na Jaiva na Chino.
Yeah.
Ile ndo nyimbo yangu ya kwanza ambayo niweza kwenda pale.
Okay. Hivi ukaribu wako na kina Marioo, kwa sababu nimeona moja kati ya watu ambao mmeonekana sana kuna nyimbo nyingi za Marioo ni wewe na Mzee Big Suli, unajua.
Yeah, sure. Yeah, Suli.
Kwa sababu pale kuna ngoma kama hii juzi hapa kuna hii albamu yake iliyotoka, mlikuwepo pale, unanichekesha.
Yeah, unanichekesha pia tulikuwepo ya.
So mimi nataka kujua hizi hadi kwanza kukutana na Marioo mpaka akawa naamini ilikuwaje na kwa nini aliamua kwenda na nyie.
Mi naweza nikasema Marioo anamwamini sana Big Suli toka way back huko, au sio?
Alafu mi napenda kumpa heshima msanii kama msanii, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo Marioo baada ya kuwa na Bigi na Suri, yani mimi na mimi si nipo na Suri, kwa hiyo tu ikaonekana mi pia nafaa na fit, au sio?
Yeah, upo pale kati.
Ehe, pale kati. Kwa hiyo yani popote tu anapoitwa Suri au nikiitwa mimi, lazima mimi niwe na Suri.
Yes.
Lazima aseme na mwenzio aje. Kwa hiyo hawezi kwenda mwenyewe. Kwa hiyo yani ukaribu ndo kaa hivyo. Na bro Marioo, big up sana kwake. Hana noma, yuko poa, anatoa mikwanja mirefu. Ndio maana unatuona tunapiga naye sana kazi.
Kwa hiyo Marioo ndo mtu ambaye anawalipa sana kuliko wasanii wote.
Yeah, mi kwangu Marioo bana, shout out kwake.
Ziende sana kwake, au sio bana?
Muhimu bana.
Ah bana, kwa mtu ambaye kwanza nataka kujua kitu cha kwanza ambacho kimekuingizia hela kupitia TikTok ilikuwa ni bei gani? Alafu ilikuwa ni katika kitu gani kwanza? Ilikuwa labda ni challenge ama ilikuwa kuna video ya nyimbo?
TikTok kwa hela kubwa isha kuingia, nilipataga ambassador fulani hivi, siwezi kutaja kwa sababu ishapita.
Yes.
Nilipewaga kama milioni 3.
Ambayo ilikuwa ni kwa muda gani hiyo?
Miezi miwili kuna kitu nilikuwa natangaza. Kwa hiyo kila mwezi naposti video 2. Yeah, ndio ikawa hivyo nikapata. Lakini sasa pesa nazopata nyingi ni challenge za wasanii. Unakuta wasanii wanaweza wakakutafuta watatu kwa siku.
Yes.
Kwa hiyo na mimi nafanya challenge moja ile sekunde 60. Sasa na dakika moja nafanya challenge kwa laki hiyo.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo sasa kila mtu na matumizi yake. Si ndio? Kama huna akili utatumia kwenye starehe. Alafu mimi sina starehe kubwa.
Yes.
Mimi starehe yangu ni hivyo unavyoona, ni kuvaa tu na kunywa soda.
Ni kuvaa tu. Kwa unapenda sana soda je?
Au masoda, majuisi nini, lakini maji maji yale sio mambo yangu.
Ah, vitu vya alcohol. So vitu vyako.
Sio mambo yangu. Mi vitu vyangu vile best tu.
Kwa hiyo ukiwa na mwanao ambaye anatumia, ukiwa na mtu ukiona kabisa mtu ambaye anatumia vitu hawezi kuwa mwanao kabisa.
Mtu anayetumia vile vitu mwanangu, yani siwezi kumkataa, sikachagua yeye, kila mtu na hobi yake, lakini nikikaa naye kumshauri lazima nimwambie so fresh, lakini akiona fresh namwacha aendelee, lakini siku anaweza akapata tukio ikaonekana kweli akakumbuka so fresh.
Ah. So fresh. So fresh kabisa.
Kwa hiyo mimi siwezi kumkataa. Ambaye spendi ni mwanamke ndo atumie vitu.
Tumie vitu.
Yeah, kwa sababu inakuwaje mwanamke tena anatumia, au mwanamke anakuaga anaenda club inakuwaje, alafu Mnyamwezi uende club inakuwa noma, usije unaweza ukaibiwa pale, unasemaje tena?
Inakuwa noma hiyo. Hiyo si ndo mwanzo wa kuchitiana, mwanzo wa maugomvi. Ya noma.
Mchumba anaendaje? Mchumba anaendaje gym, anaendaje club?
Kwa hata mchumba anataka aende gym.
Na wewe aende gym, labda tuende wote.
Lakini kwenda peke yake kama una mazingira hawezi kwenda.
Hapana, tutauana. Yaani ukienda pale unatoka getini ndo talaka hiyo hiyo ndo tushamalizana.
Mambo yamekwisha. Kwa hiyo wewe ni vitu gani unazingatia kwamba kwa mwanamke kabla hujaingia naye kwenye mahusiano ama kabla hujaingia naye kwa
Cha kwanza mimi nazingatia bana, sipendi mwanamke mwenye tantalila.
kibao?
Alafu mimi sipendi mwanamke ambaye amebezi na mitandao. Mwanamke anayebezi na mitandao, wewe unaniangalia pale au sio? Mwanamke anayebezi na mitandao mimi sio vitu vyangu. Naweza nikakupata tu hivyo ukasepa yani. Yaani nikakukalia kimya.
Kwa hiyo ngajua utamtumia afu utamwacha.
Uhakika hapo sinajiongeza tena. Lakini mimi napenda mwanamke awe ana stara au sio?
Yes.
Anamuogopa Mungu, afu aniheshimu mimi naheshimu na washikaji zangu yani, au sio?
Wewe heshima iwepo.
So unakuta mshikaji wangu tena mnakuwa mna ball nini sana zile, unataka kuzungumza nini zile hai nini fresh fresh, au Papichulo yupo wapi?
Yes, yeah. Mna bora ni marafiki, mnataka kuzungumza nini na mwanangu? Yeah.
Ndio hizo yani, asiwe na mdomo kuchambana kuposti vijembe, sio vitu vyangu kabisa vile, sipendi yani.
Da.
Yani mimi naweza nikakuacha yani eti nakuona unachambana na mtu mwingine IG au kila mtu anaona, nakuwa noma tena, sio vitu vyangu.
Watu wale wanaweka meme sio vitu vyako. Maana unajua kuna wanawake sasa wanaweka meme.
Wale wanaweka meme ndo waogope wale, sema ndo hivyo. Tunabol nao mtu mimi sipendi mwanamke ajiposti posti sana pia. Yeah, ndo hivyo.
Samia, nataka uniambie pia ya jambo lako kubwa ambalo ulifanya katika udogoni ama azizi sasa hivi upo kijana, kwamba hilo jambo ukilikumbuka linakufanya ama lilikufanya uweze kupambana na ufike ambako sasa ulipo.
Jambo langu kubwa,
Au changamoto ambayo ulikutana nayo kubwa.
changamoto ninayokutana nayo kubwa kutoka moyoni nasema
Yes. Yeah.
babangu alifariki nikiwa mdogo.
Da, no, sir.
Amefariki afu kesho mwaka mpya. Ushaona, mimi nikiwa naingia darasa la 3 nakumbuka.
Yes.
So yani in short ipo hivi. Kabla kufariki nani Mshua alikuwa hoi au sio? Mshua mimi nikaingia ndani, alikuwa ndani hivi anaumwa kalala. Tukaongea, akaniambia mama yako yupo wapi? Nikamwambia ameenda kwa bibi. Akaniambia kamuite, nikaenda kumuita. Baada ya kuja pale, Mshua akamwomba nini kitabu kile cha dini. Akamwomba Bimdashi, akamwambia nilete msome, akawa anasoma pale. Mimi nikaambiwa nitoke nje. Baada ya kutoka nje pale mimi nikaendelea na shughuli zangu nacheza, si mdogo.
Yeah.
Karudi Bimdashi akasepa, akaenda tena kwa mama yake ambaye ndo bibi. Mimi nikawa nipo na Mshua. Baada ya kuwa na Mshua pale nikamwacha pia, ilikuwa mida ya saa 10. Mimi nikaenda madrasa au sio chuo.
Yeah.
Usiku tunarudi saa 2, nikamsalimia, tukasoma dua pamoja. Ilikuwa ananipenda kwa sababu ndo mtoto wake wa mwisho.
Yeah, last born.
Kwa hiyo nikasoma naye dua pale, nikamwaga, yeye alikuwa analala mwenyewe, mimi nalala huko. Baadaye, yani hiyo siku sikuweza kulala. Si unajua, nakumbuka kwa sababu nilikuwa nalala na wenzangu. Nilikuwa mdogo lakini hiyo siku nikachelewa kulala. Nikaja kulala, huwezi amini ilikuwa saa 7, saa 9 nashtuka tena.
Do.
Wakanificha kwamba hiyo siku saa 9 alfajiri ndo mzee alikata moto.
Mzee.
Kwa hiyo sasa nashtuka, mimi nikafichwa, ilikuwa swala alfajiri. Nasikia msikitini wanatangaza sasa, nani nani Saidi.
Wanatangaza.
Hiyo kitu kanitaja, nikasema mbona jina kama la Mshua?
Sure, afu inakuwaje mimi sijui.
Inakuwaje mimi sijui, ndo nikaitwa pale. Ndo hivyo nikajikaza, nakumbuka. Nikaambiwa nimshike paji la uso pale, nisome dua. Nikasoma. Sasa hiyo ndo issue ambayo mpaka leo mimi naikumbuka. Kwa sababu aliniacha nikiwa mdogo, so nikawa nalelewa na watu tofauti tofauti, sijapata malezi mazuri na ya Mshua.
Da, pole sana.
So mimi na hicho ni kitu nakikumbuka sana na sipendi mwanangu aje kuteseka. Ndio hivyo.
Da. Mungu amlaze mahali pema mzee.
Amin inshallah.
Wote tutafika, sisi sote ni wa kwenda huko.
Yeah. Sure.
Mimi nataka pia kujua kupitia jamii ambayo imekuzunguka lakini pia na wazazi, ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia jamii pamoja na wazazi ambacho kinakufanya uzidi kupambana na uzidi kukomaa kupitia?
Cha kwanza kabisa nakumbuka Mshua wangu alishawahi kuniambia nikiwa mdogo. Mshua alikuwa anapenda kunielekeza elekeza. Ananiambia tu nisiweze kumdharau yoyote, niwe nacho niwe sina.
Yes. No.
Bimdashi pia akaniambia hata nikiwa naye ananiambia kuwa makini na dunia, lakini wa kwanza ni Mungu, haya mengine yanafuata.
Yes.
Nikachukuliwa na babangu mdogo sasa, ambaye huyo ndo kama Mshua au sio?
Ambia amekutunza tangia enzi hizo mzee ka.
Yani alikuwa ananipa chochote ninachokitaka, japo kuwa alikuwa amenichukua nimeshakuwa mkubwa baada ya kumaliza form 4.
Yes. Kubwa. Okay.
So yeye ndo akanifundisha vitu vingi. Akaniambia mafanikio yangu mimi niliyoyapata sikupewa na ndugu yangu. Ushaona, mtu baki tu yani, kwa vile nilikuwa sidharau mtu naishi nao vizuri, ndo nikasapotiwa na mtu baki nisiyemjua, huwezi amini, mpaka leo nalipa matunda.
Yes.
Kwa hiyo akaniambia yoyote siweze kumdharau, niwe mkubwa niwe mdogo, kwa chochote kile nacho sina, mtu anahitajika kupewa support nacho niweze kumfanyia support, na nimkumbuke sana Mungu kwa chochote anachokifanya.
Yes.
Lakini bado na mambo yote haya navaa, sijui wanasema rasta, lakini mimi nakwambia nikiamka wa kwanza kumtaja Mungu in short. Hata kama sijui wanasema nipo, wengine wanasema niko kiuni, lakini hamna. Moyoni mimi ninachokifanya ndo najua. Kwa hiyo maisha niliyofundishwa, kwanza ni Mungu, mambo mengine yafuata, nisimdharau mtu yoyote, niishi nao wote sawa, nisimtenge mtu, anayekosea nimuelekeze hivyo.
Yes, kweli.
Bana hapo wenyewe tunajifunza kitu kwamba ni mara nyingi wazazi wengi wamekuwa na watu ambao wanaelimisha vijana wao kwamba tusimdharau mtu ambaye tusiyemjua, kwa sababu huwezi jua sasa hivi wanamdharau Papichulo ama umekutana na mimi, yule vipi, kumbe huwezi jua ndo ambaye atakusaidia baadaye.
Yeah. Yeah, sure. Yeah. Yeah. Atakusaidia. Sure.
Kwa mimi naamini tukizidi kuheshimiana sisi kwa sisi na kuheshimu kitu ambacho anakifanya mwenzako, basi naamini kila mtu atafanikiwa kwa wakati wake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia tuamini katika Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu.
Mungu ndo kila kitu.
Unanielewa vizuri?
Yeah, sure.
Na usimuone saizi Papi sio kafika sehemu fulani ukaona mbona kama anafaidi.
Yeah.
Lakini wakati wako ukifika naye mbele ya Mungu hakuna ambacho kitashindikana. So tuzidi kusali, tuzidi kumuomba Mungu na tuzidi kupambana kwa ajili ya maisha yetu, au sio?
Kweli kabisa, kweli. Yeah.
Sasa mimi nataka kujua hapo, kama isingekuwa Bongo, ungetamani nchi gani uzaliwe?
Yeah.
Yaani utokee huko, yani kama isingekuwa Bongo.
Maka. Maka.
Maka. Kwa nini Maka?
Role model wangu ni mtume, kwa hiyo Maka ni muhimu. Yaani mimi ni Mtume Muhammad.
Role model wako? Kwa hiyo
Natamani nifike sana Maka, nizunguke Alkaba.
uende pale
Maka, Madina. So eti Ufaransa sijui nini, hapana.
sijui Uingereza, sijui nini.
Mi kusema kweli nikija kushika mtonyo
Taingia Maka.
Maka lazima niingie.
Madina.
Yeah, Maka na Madina pale nikazunguka Alkaba na mpaka nishike ile Alkaba. Tuseme inshallah.
Tuseme inshallah.
Yeah.
Hata mimi pia ni dream yangu, hata wanangu pale kuna mwanangu anaitwa Laika, kuna mwanangu anaitwa Razaki. Wote ndoto zao ni kwenda huko bana. Mimi naamini sote tutaenda, ni Mungu tu kutupa uhai pamoja na mitonyo kibao, kwa sababu kule wanipa,
Sure. Kweli. Yeah. Mitonyo kibao. Mitonyo ndo kila kitu, lakini Mungu kila kitu, mitonyo atakuletea Mungu.
au sio?
Yeah.
Tuishi na hiyo hapo. Mungu ndo kila kitu, mitonyo ataleta Mungu.
Yeah. Ataleta Mungu. Yeah.
Sasa mimi nataka unishauri, kwa nini unasema, kwa nini sasa hizi watu wengi wanaamini kwamba au kwamba ni sawa mtu kuoa mpaka yani akifanikiwa maisha? Kwa hiyo unaona upo katika hilo swala kwamba mtu kuoa ni lazima mpaka afanikiwe.
Yeah. Mi siamini katika hilo jambo kwa sababu kitu kimoja. Huwezi jua mwanamke utakayemuoa ndo ataleta baraka.
Yes.
Si ndio? Unaweza ukaoa hauna kitu chochote, lakini unaweza ukaanza na yule mwanamke maisha, mwanamke naye akavumilia, mnakula zenu ugali mchana imepita.
Ugali cha ugali sukari wewe.
Ugali sukari nini, lakini Mwenyezi Mungu na maajabu yake anakupa kwa time sahihi. Umeshaona? Wangapi walikuwa hawana, au sio?
Lakini walivooa wakapata.
Wamepata, au wengine watoto sijui. Unaweza ukaoa maisha magumu na ukampa mwanamke mimba ukazaa naye, yule mtoto ndo akaja kuleta baraka na mkapata pesa.
Yeah. Yes.
Kwa sababu nakupa hii, ulishawahi kuona maskini anarudi kuwa maskini,
Hapana.
lakini tajiri anaweza akashuka kuwa na maskini ambaye ndo hawezi kushuka umaskini kwa sababu si maskini.
Maskini.
Kwa hiyo yeye maskini ndo anaweza akapanda juu kuwa tajiri.
Okay.
Kwa hiyo yani haina shida, yani mwanamke akikuvumilia basi na yeye ndoa tu.
Piga ndoa tu.
Wanawake hao
Mmekubaliana wanne. Yaani kama utaoa wanne.
muhimu.
Ndio akisa muda wako mtume.
Muhimu.
Noma sana. Hivi una ni vitu gani ukiviona kwa ama ni ishara gani ambazo huzipendi kwenye mahusiano? Yaani ukiziona tu hizo unasema hapa hapana, siwezi kuendelea na hili penzi.
Mwanamke anavaa vinguo vya umu.
Vimini hivyo.
Mimi sijui kwanza mwanamke eti mimi yani let's say, maana ndoa nikikuoa unatakiwa ufanye shughuli za ndani mwanamke, au sio?
Yes, yes.
Mimi nataka mimi nikioa nataka mwanamke wangu apike bana. Mimi sijakuoa ili mimi nikanunue chakula nje. Mimi nakuoa ili wewe upike, nile, natoka kazini nile. Siku tumetoka out ndo tunakula nje. Lakini mwanamke sasa unakuta kucha nini, kila wiki sijui atumie vya nini, wakati mwanamke ni pambo la nyumba, au sio?
Na mikucha mirefu. Mawigi, manini. Kwa watu kapake wanja tu ndani.
Mwanamke ni wanja hivi tunatoka hivi pendeza ukiwa na mimi, au sio? Tunatembea pamoja, eti unakula humu? Hapana kwa kweli.
Unakula vinjunga.
Vinjunga hivi vimini sijui vinini, hapana.
Sema mabinti wetu wengi wa saizi ndo wanajua ukitoka out lazima uvae hivyo vitu yani.
Kwa sababu ukivaa hivyo vitu kila mtu atakutamani, au sio? Kuliko yule anayejistiri. Anayejistiri Yule wa kawaida, lakini hajaona vile vya ndani, au sio?
Yeah.
Sasa yule unakuta vya ndani anaviona mimi, mtu anavaa vya umu kinambana mtu, bonge la mguu, shepu.
Kwa hivyo ndio utakuwa vione wewe tu be. Eh.
Sasa si atamtamani, kwa hiyo hapana.
Au sio? Nah. Hivi ushawahi kulia kisa mapenzi?
Kulia kupo, lakini kutokana na kulia kwenyewe.
Sana kisa mapenzi.
Yaani kuachwa.
Yaani kwamba ile ama inawezekana bibi yako alikufanyia kitu dasa ukasema da, why mimi yani. Unasema imekuwaje? Au kwa mfano unaona kabisa mbona mimi sura hajanizidi kitu, imekuwaje? Yule dem kaenda pale kwake. Yaani nataka kujua ushawahi kulia kisa mapenzi? Na sababu gani ambayo ilikufanya ulie kama ulie?
Sijawahi kulia bana.
Tangia uanze mahusiano hujawahi kulia.
Yaani kuachwa sijui nini, au kwa sababu kuna ile unalia lakini bado upo penzini.
Yaani kisa mapenzi, yani machozi yote ambayo yalihusisha kwenye mapenzi.
Hiyo siku nakumbuka
Yes.
nilikuwa tumeshaachana, lakini yaani mimi ndo nilimwambia to break up, au sio?
Na mpenzi wako.
Wewe fanya mambo yako, kwa sababu yeye kipindi hicho anaishi home, akajua labda mi siwezi chochote, yani si unajua zile, si unajua ukiwa home sometimes money nini, inakuwa ngumu saa ingine kupata, kwa sababu mi sijazoea kupewa pewa ile titi.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa nazoea kutafuta, kwa sababu nimefundishwa kutafuta toka mdogo.
Yeah.
Ndio maana nakwambia hata msho wangu angekuwepo ningekuwa na raha kidogo. Kwa hiyo akawa ana date na watu wengine, lakini alikuwa ananionyesha ananipenda, lakini hamnaga upendo wa hivyo kwa mwanamke.
Yeah, yani huwezi kuwa unanipenda mimi afu una cheat na watu wengine.
Lakini mchumba alikuwa ananipa senti nini unyamwezi tu, lakini ile nikiletewa taarifa wa yupo kwa mtu fulani nini,
Yeah. Kwa alikuacha kisa salio, anakuja anakupa wewe lakini yeye anaenda
mimi inamaanisha yeye hakuniacha. Kwa hiyo mimi nikamwambiaga tu bana, mimi nashukuru kwa yote tuliyofanya, kila mtu a take time yake fresh. Tukakaa kimya, mchumba akanitafuta akaniambia watu walioachana sio lazima kugombana na kununiana, tunaweza tukaongea fresh. Mimi nikaongea, lakini chozi langu lilidondoka sana. Chozi lilidondoka bana, ni pale nikifikiria huyu mchumba, kwa hiyo ananikubali, afu yeye anaenda kwa washikaji wengine nini, afu hataki mimi kuhang na mimi.
Yes. Kwa watu wengine.
Nikahisi tu kwa vile niko nyumbani, hicho pia kitu kiliniumiza. Kwa hiyo nikasema mimi naaminiki bana, kila kitu kina time yake, au sio?
Yes.
Muhimu ni muda.
Muda tu na kukomaa.
Muda ndo kila kitu. Baada ya hapo bana nikatoka, mambo yakanyooka, mchumba alinitafutaga.
Akasema vipi bana?
Vipi tunaweza nikaishi, nikamwambia time ishapita. Unaona ile kinyamwezi, ndo nikalia bana kupitia hivyo.
Muda wako. Pole sana.
Noma.
Hata mimi mwenyewe niliumia nikaanza kueleza kisa changu hapa watu mtalia. Sema kwa sababu ya time ngoja tu nisiende sana.
Bana. Yeah.
Hivi ex wako akaja kukutumia SMS nimekumisi.
Kweli.
Wewe utamjibu kitu gani?
Kutokana na ex mwenyewe. Kuta ex anakunywa pombe, anachamba vibaya, huyo siwezi kumwambia nimekumiss pia. Mi nikiachana na mwanamke ndugu yangu nakupa hii. Kwa sababu wote binadamu huwezi jua, au sio? Mi sipendi yani eti tununiane nini nini.
Yes.
Mi tunaongea tu fresh. Na kama nikiwa single ukitaka kupasha viporo si tunapasha tu kinyamwezi, kutokana na ex mwenyewe. Sasa unakuta ex mwenyewe ameondoka na matusi shindili.
Yeah.
Wewe unafanyaje hapo matusi shindili alafu anakuambia amekumisi? Hapana.
Mimi sikunitukana.
Lakini yule ambaye alikuwa anaona anafaa, lakini mimi sinamwambia nakumisi pia, nimekumisi pia.
Njoo nyumbani.
Hapana, hapo labda niwe bado nipo single. Lakini nikiwa na mchumba mwingine naweka mipaka, naambia bana mimi na mtu, labda una shida bana, papi nauliza hichi kitu naweza nikafanya hivi hivi, ushauri nini. Kwa sababu mimi sipendi kugombana na watu tena. Yaani tumeachana kwa wema, tuongee fresh tu. Yeah.
Au sio? Yes, kwa sababu mimi hata mwenyewe naamini kwamba kuachana kwenye mapenzi sio kwamba ni ugomvi.
Ni ugomvi hapana. Hii dunia tunapita tu bana.
Yes. Tunapita tena, tunapita kupakubwa. Yaani saizi hicho unacholingia utakuja tutaishia kwenye udongo hapo, alafu tutakusahau.
Sana. Inaisha hicho. Sisi wote udongo.
Yeah. Sasa mimi nataka tumalizie malizie. Hivi unafikiri kati ya mwanaume na mwanamke ni nani ambaye anamchezea mwenzake?
Swali limekaaje hilo? Mwanaume na mwanamke nani anamchezea mwanamke?
Anamchezea mwenzake. Wewe unavyoona kwa upande wako. Na watu nao watatambia kwenye comment section.
Ah, mwanaume achezewi baba. I mean.
Kwa mwanaume ndo anamchezea.
Sasa wewe mwanaume unachezewaje? Eti kule fans. Wewe unachezewaje fans? Mwanaume achezewi bwana, anachezewa mwanamke. Au wewe unasemaje? Kwako wewe.
Mwanaume anachezewa pia. Kwa sababu wewe imagine sasa hizi upo na ndio tumeambiwa tutakula kwa jasho. Lakini sasa hizi upo na hasa alafu mtu anakuja anachezea hela zako. Sasa anakuchezea wewe nguvu zako mwana.
Hiyo sio kuchezewa. Fans kule anaweza akabadilisha kuchezewa, unachezewa wewe mwanangu.
Si noma.
Hapana, hiyo noma.
Hebu tuambie katika comment section hapo kwamba kati ya mwanaume na mwanamke ni nani ambaye anamchezea mwenzake.
Nana,
Then tutapita nayo.
mimi hapa mwanaume ndo anamchezea mwanamke kwangu mimi sasa. Fans wewe toa majibu yako hapo chini.
Mimi hapa mwenyewe wanachezeana wote.
Basi sawa.
Na tumalizie na maswali ya mwisho madogo tu hapa, ndio tumepiga maswali, nataka tuchangamshe bongo kidogo. Na maswali kama manne hapa. Waga watu wengi nikiwaita hapa, hata Big Suli mwenyewe alishindwa, hata Mwanao Hill naye alishindwa. Sasa nataka uwatetee hapa.
Kweli.
Kuna ile kinaitwa roundabout. Sasa mimi nataka Kiswahili fasaha cha kile lile, yani Kiswahili fasaha cha roundabout, ule mzunguko ule pale ule.
Roundabout.
Si inaitwa roundabout, hata challenge umefanya dogo Elisha ile. Zunguka roundabout.
Mzuka roundabout. Nipe mzuka.
Huka. Hebu nipe hapo nani fasaha ya neno hali kwa Kiswahili chake.
Hiyo roundabout hiyo ndugu yangu. Roundabout hivyo hivyo mimi najua.
Lina maana yake sababu mimi hilo roundabout ni Kiingereza. Sasa peke na Kiswahili chake fasaha cha neno roundabout. Roundabout. Hata kwa sema geuka nyuma.
Tigeuka nyuma. It makes sense.
Bana huu.
Basi fans hapo tukazunguke kwenye roundabout hapo. Hapo kidogo Bigi kaniacha hapa mkubwa.
Sawa, ni ATM.
ATM automatic teller machine.
Hilo lazima upate sababu si unaenda benki kila siku au si mepesi mepesi.
Hayo ndugu yangu kawaida kidogo.
Sawa, turudi kwa wenzetu kule. Kuna hili neno linaitwa kipa imara. Kipa imara. Sasa nataka unipe katika Kiingereza kipa imara. Kiingereza chake itakuwa sababu kuna mchizi mmoja alimuuliza akasema, anasema strong keeper.
Strong keeper.
Kipa imara wewe.
Huyo Donnarumma huyo kipa PSG, ni kipa imara kwa sababu huko nilipofika huko wenzangu kule wa makanisani kule mnabidi mnisaidie hapo, mimi siwezi.
Ndio. Watusaidie hapo. Hebu tupende na nyinyi hapo kipa imara ni nini kwa Kiingereza?
Kipa imara nini? Kwa sababu hapo kidogo mimi naweza nikamweka Courtois, Donnarumma, nikajua labda ni kipa huko nje.
Wameweka Mendy.
Yeah, Mendy.
Sasa tumalizie na hili hapa, kirefu cha DJ. Sasa hili ndo nilimuuliza Big Suli. Kirefu cha DJ mwenyewe alishindwa. Nataka umtetee mwanao hapa. Bila hivyo wote mtakuwa timu mzima mmekosa hili swali.
DJ. Sisi mambo yetu ya mziki mziki kidogo.
Watetee wanao.
Disco Joka.
Disco?
Joka.
Au wao walikwambia nitakuja nitakuuliza hapa.
Hamna, si watu wa nyimbo nyimbo hivi, ma DJ tunao pale Shindili, DJ Wire, si unajua yule.
Wamejaa.
Kwa hiyo hiyo
Mkienda kwa maneno sani pale.
kwa Chino kuna yule mwanetu anaitwa DJ Wire, kama unamsikia DJ Wire umekanyaga waya.
Ukienda kufahamu. Yeah. Wakakanyaga waya.
Sasa ile mashine ndo
Bana DJ waya amekanyaga waya. Sema kuna majina mengine je, DJ waya kakanyaga waya. Bana nataka tumalizie bana.
Disco Joka hapo.
Hebu waage wanao wote ambao wanakufuatilia, ambao wanakusupport, ambao wanakuja kuchukua kazi pale. Hebu wape maneno mazuri ambayo wenyewe wakiona hivi watasema kweli bana tunamsupport mtu ambaye pia ambaye anatuthamini sisi pia.
Bana, mi ningependa bana nitoe shout kwako kwanza kwa kuniamini.
Yes. Yeah.
Alafu wa kwanza ni Mungu aliyetupa uhai mpaka kufika hapa, na fans wote mnaoniangalia hapo.
Yeah. Yeah.
Bila Mungu msingeweza kushika simu na kuweza kuangalia hichi ninachokifanya sasa hivi na ndugu yangu hapa.
Yes.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, yani sana. Wewe uwezo unaweza ukasema tu nashukuru, lakini moyoni mimi nawashukuru kwa moyo mmoja kabisa. Muendelee kutusupport.
Vitu vizuri vinakuja. Bila fans mimi sio kitu. Kwa hiyo mimi nawakubali na appreciate sana, na appreciate kila mmoja, au sio? Na tuendelee kutusupport na Mungu awalipe. Mimi siwezi kuwalipa wote kwa sababu ni wengi na kipato sina, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo Mungu ndo atawalipa. Wakati wa Mungu ni sahihi. Kwa hiyo shout out sana kwenu. Hivyo.
Bana,
Ndugu yangu noma sana.
unyama umetisha, au sio?
Umetisha pamoja sana yeye.
Ilikuwa ni time nzuri sana, tumepiga story na watu wameenjoy kwa sababu da ulipitia kisanga na nini. So, lakini yote ni mipango ya Mungu.
Yeah, sure.
So mimi nafikiri tuendelee kupambana, tuendelee kuhustle, tuendelee kujitafuta kwa sababu maadui ni wengi kuliko
Yote mipango ya Mungu. Yeah. Maadui ni msisahau hapo, sio?
Yes.
Yeah. Sisi tunamiliki na wasanii. Sisi tupo kama meneja, lakini meneja mkubwa ni Bigi. Yeah, tunao wasanii. Kwa hiyo vitu vizuri vya nyimbo yani. Zinakuja nyimbo kali. Kwa hiyo muendelee kutu watch kwenye ma TikTok, ma Instagram, manini, mapicha mabovu.
Yes.
Na mtuendelee kutusupport tuweze kufika kule ili Mungu azidi kuwalipa zaidi. Yeah.
Bana, hii ilikuwa ni Talk Pod ya Rushuli TV kama kawaida. Nilikuwa na mwanangu hapa Papi Chulo aka Abdurrahman.
Yeah, sure. Abdurrahman.
Watu wengi sidhani kama mnajua kama anaitwa Abdurrahman. Mimi hata nilikuwa sijui.
Leo Ijumaa pia, kabla ya kuja hapa kwenye kipindi mimi nimepitia masjid.
Yeah. Amesali.
Lazima nimkumbuke Mungu bana.
Yes.
Yeah, sure.
Bana, tukutane next time. Thank you for your time.
Yeah.
Thank you for your watching.
Shout out kwenu.
Endelea kufuatilia Rushuli TV sehemu mbalimbali, TikTok, Instagram, YouTube, utakuwa umetisha kinoma noma.
YouTube. Msisahau kusubscribe mwanangu hapa. Jina ile hapa ile. YouTube nini, kipindi kinakuwa kirefu kabisa hichi.
Kinoma.
Au si?
Hebu tupige tano kwanza.
Kweli.
Oya, sisi tunamaliza hivyo.
Yeah, shout out kwenu.
Talk Pod.